وَلْتَكُن مِّنكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ.
Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Allah ni mzuri, hakubali isipokuwa kile kizuri. Wa inna Allaha ta'ala amara almu'minina bima amara bihi almursalin, amewaamrisha waumini yale yale aliyowaamrisha mitume wake. Faqala ta'ala ya ayuha ar-rusul, aliwaamrisha mitume akawaambia, ya ayuha ar-rusul kulu min at-tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vile vizuri tulizowaruzukuni. Mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala wakaamrishwa kula vizuri. Hii ni sababu ya kukubaliwa dua, kula vile alivyovihalalisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na akawaambia waja wake waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni vile vizuri tulivyowaruzukuni. Ikaonesha kula vizuri ni katika sababu za kukubaliwa dua. Thumma dhakara ar-rajula yutilu as-safara, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja mtu anayerefusha safari yake. Qala al-Imam an-Nawawi fi al-Minhaj sharh sahih Muslim ibn al-Hajjaj, yutilu as-safar ay fi wujuhi at-ta'at kahajjin wa ziyaratin mubaha wa ghayriha, yani yutilu as-safar fi wujuhi at-ta'at. Intabihu, yutilu as-safar, mja huyu yuarefusha safari yake, tena safari ya mambo ya khairi ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Akamtii Allah subhanahu wa ta'ala peke yake kwenye safari ile, lakini shida yake ni moja, ومشربه حرام أو ومطعمه حرام، ومطعمه حرام جملة حالية أي حال كون مطعمه حرام، يعني chakula chake anachokula ni cha haram. Hii ndio shida yake, yuko kwenye safari, ni sababu ya kukubaliwa dua. Yamuddu yadaihi ila sama, sababu ya pili aliyoitekeleza ya kukubaliwa dua, akanyanyua mikono yake mbinguni, ni sababu ya kukubaliwa dua. Amefanya sababu zote za kukubaliwa dua, lakini shida ni moja, wa mat'amuhu haram, chakula chake ni cha haram, wa mashrabuhu haram, na kinywaji chake ni cha haram, wa malbasuhu haram, na mavazi yake ni ya haram, wa ghudhiya bil haram, na yeye mwenyewe ameleleka kwenye haram. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, fa anna yustajabu lidhalik, vipi ikubaliwe dua ya mtu ambaye hii ndiyo hali yake? Vipi itakubaliwa dua ikiwa wewe wala haram? Kulu min tayyibati ma razaqnakum, kula vizuri vile alivyovihalalisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni sababu ya kukubaliwa dua. Ikiwa wala mgokaa wala miraa wavuta sigara, hizi ni katika khabaith, si katika tayyibat, na ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuregesha dua yako. Wacha vichafu alivyoviharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Hakuna mwenye akili atakayesema mgokaa na miraa na sigara hizi ni katika tayyibat ambazo amezihalalisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, kula vitu hivi ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kutoitikia dua yako. Ibadallah, utakaponyanyua mikono yako ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika nyakati bora na ukala vizuri vile alivyovihalalisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni sababu ya kukubaliwa dua yako.